Kuishi ni hiari, ila kufa sio hiari. Tulikubaliana hapa, una hiari ya kukataa mpango wa Mungu wa wokovu, lakini huna hiari ya kuwa mtakatifu wala kuwa mwovu. Umeipata hiyo? Una hiari ya kukataa mpango uliowekwa na Mungu wa wokovu, lakini wewe na hiari ya kufanya dhambi, wewe na hiari ya kuwa mwovu, wewe na hiari ya kuwa mtakatifu. Amna. Lazima ufuate utaratibu uliowekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tuliona hapa nini ilionyeshwa katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 aya 12 mpaka 14. Tukaona nini? Mvua isiponyesha, ndege wakaja wakala mazao yenu, ndiyo ikaja nini? Tauni. Tauni ndio ikaitwa nini? Corona. Lakini akasema, lakini watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watakapoacha maovu yao wakanitafuta uso, nitafanyaje? Nitawasikia, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya.
Amina.
Maombi yalifanyika, yakufanyika. Wa Ijumaa waliomba, wa Jumamosi waliomba, wa Jumapili waliomba.
Yalifanyika
Mungu akaitazama Tanzania akasemaje? Tanzania pole pole, dunia nzima ijifunze kwa Tanzania. Rais wetu alituelekeza kwa nani? Kwa Mungu. Wakati wengine wanaogopa, kama sisi wazee tuliambiwa msitoke, msiende barabarani, ka korona kakikuona tu tayari. Sasa nikawauliza, ninyi mlio vijana, si mtatuletea korona nyumbani? Maana ninyi mnaenda, si mtakuja, mtatukuta pale, mtatupatia korona. Mama mkwe wangu mwenye miaka 96 aliugua hiyo korona, mpaka leo yupo mzima, hakufa. Lakini walisema wazee wanakufa, mbona hakufa? Kifo ni kwa mpango wa nani?
kwa Mungu.
Ayubu anatuambia yeye ndiye aliye na siku zetu, sio mwanadamu, hamna. Lakini watu wakaona hofu, wakaogopa. Halo, tuna